Nianze tu kwa kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja kukutana na sisi asubuhi na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana tukiwa wazima wenye afya njema. Kama alivyosema balozi hapa, tumewaiteni ili kuwapa taarifa kuhusu ugeni mkubwa tunaotarajia nchini kuanzia leo tarehe 21 mpaka kesho tarehe 22 Agosti mwaka 2023, na huu ni ugeni wa Mheshimiwa Joko Widodo, Rais wa Jamhuri ya Indonesia nchini Tanzania. Kama kawaida tukiwa na ziara, tukiwa na ugeni kama huu hupashana habari, na madhumuni ni nyinyi muweze kufahamu, lakini pia muweze kupasha habari umma na kufuatilia ziara na kuweza kutoa taarifa kuhusu yale yatakayojiri kutokana na ziara hiyo. Na ziara hii kama mnavyofahamu na mtakavyokubaliana na mimi, ni matokeo ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuifanya ya kuimarisha ushirikiano wa kimataifa kati ya Tanzania na mataifa mengine. Ziara hii ya Mheshimiwa Widodo itakuwa ni ziara ya pili ya kiongozi mkuu wa nchi ya Indonesia kutembelea Tanzania. Ziara ya kwanza ilifanywa na Mheshimiwa Suharto ambaye alikuwa ni rais wa pili wa Jamhuri ya Indonesia, na ziara hii ilifanyika Disemba mwaka 1991, ambayo ni takriban miaka 32 iliyopita. Kwa hiyo hapa mtaweza kuona kwamba kweli uimarishaji wa ushirikiano na diplomasia unaoendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais wetu unazaa matunda. Kwa hiyo hii itakuwa ni ziara na matunda, sio kwamba kwa wao kutembelea tu, ni yale matokeo baada ya ziara hizi kufanyika kama nitakavyoongea, lakini pia kama tutakavyosikia kesho. Kwa kama nilivyokwisha sema, Mheshimiwa Widodo atawasili leo jioni nchini kwetu na atapokelewa rasmi na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kesho tarehe 22 Ikulu Dar es Salaam. Baada ya mapokezi hayo, viongozi wetu watakuwa na mazungumzo, lakini mazungumzo hayo sasa yatafuatiwa na mazungumzo ambayo huwa tunayaita mazungumzo ya uwili ambayo yanajumuisha serikali, Mheshimiwa Rais na timu yake, lakini Mheshimiwa Rais wa Indonesia na timu yake ambao watakutana na kufanya mazungumzo ambayo tuna imani mazungumzo hayo yatajikita katika maeneo mbalimbali ambayo tumeainisha sisi kama Tanzania, lakini na wao kama wenzetu, ambayo tuna imani kwamba tuko tayari kuimarisha ushirikiano na wao, ikiwa ni pamoja na katika eneo la afya, eneo la nishati, madini, uchumi wa buluu, ushirikiano wa kimataifa, biashara na uhamiaji. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo tunatarajia yatakuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo yatajadiliwa, lakini yanaweza kuwepo mengine mengi. Na kufuatia majadiliano haya, tuna imani kutakuwa na hati za makubaliano kadhaa zitakazosainiwa. Sasa nisizitaje, tusubiri mpaka kesho zikishasainiwa, basi mtaweza kuzifahamu na mtaweza kujua zinalenga nini ili muweze kuhabarisha umma. Baada ya hapo, kama ilivyo utamaduni wa Tanzania, Mheshimiwa Rais amemwandalia mgeni wake chakula cha mchana, lakini akishamaliza pia atatembelea ubalozi wao ambao upo hapa nchini Tanzania, na baada ya hapo ataondoka siku hiyo hiyo kesho akishamaliza mikutano na hizi shughuli ambazo zimepangwa. Baada ya kuyasema hayo, ratiba na tunaotarajia kwamba atafika, labda tu niongelee kwa kifupi uhusiano wetu na Indonesia. Nafikiri wengi hapa ni vijana, lakini ambao mmesoma historia hata kama ni vijana. Chimbuko la uhusiano wetu kati ya Tanzania ni mkutano uliofanyika mwaka 1955. Mkutano huu ni mkubwa sana na ni maarufu, ulifanyika Bandung, na mkutano huo unaendelea kuitwa mkutano wa Bandung wa mwaka 1959. Katika mkutano huu nchi nyingi za Afrika na Asia zilipokutana, ilikuwa ni kipindi ambacho tulikuwa tunawatawaliwa na wakoloni. Na kupitia mkutano huo nchi hizi zilikubaliana kushirikiana ili kujikomboa na kutoka katika utawala wa kikoloni.
Na huu ndio ulikuwa msingi wa kile tunachokifahamu sasa hivi kama Umoja wa Nchi Zisizofungamana na Upande Wowote, yani Non-Aligned Movement. Kwa hiyo kwa wale ambao mnafahamu, sisi ni wanachama na hii ni umoja ambao umetusaidia wakati ule wa kupigania kutoka katika ukoloni, lakini ni umoja ambao mpaka sasa hivi tunautumia katika kushirikiana katika mambo mbalimbali yenye mirengo inayofanana. Hivyo Tanzania na Indonesia tuna uhusiano wa muda mrefu. Lakini pamoja na huu uhusiano ulioanza wakati huo, wakati tukitafuta kujikomboa, tuliingia katika uhusiano wa kidiplomasia mwaka 1964, ambapo sasa pale tulikubaliana kwamba tuwe na uhusiano wa kidiplomasia, ambapo Indonesia ilifungua ubalozi wake hapa nchini Tanzania na ilifungua ubalozi wake hapa nchini Tanzania na ikiwa ni miongoni mwa nchi za mwanzo kabisa ambazo zilifungua balozi zake hapa nchini Tanzania. Lakini uhusiano huu wa kihistoria pia tukumbuke kwamba uliwekewa misingi au uliasisiwa na viongozi wetu, ikiwa ni baba wa taifa wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais wa kwanza wa nchi ya Indonesia Mheshimiwa Sukarno. Kwa hiyo baada ya kufungua ubalozi huu tumekuwa tukishirikiana katika maeneo mbalimbali. Ukiachia ile eneo la kushirikiana kupitia umoja wa nchi zisizofungamana na upande wowote, sasa tulianzisha mashirikiano kati ya nchi na nchi. Na sisi tulifungua ubalozi wetu mwaka 2022, yani Agosti 22 ubalozi ulifunguliwa, na ubalozi huu kama mlivyofuatilia niliufungua au niliuzindua rasmi mwezi Julai mwaka huu. Kwa hiyo katika mashirikiano ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, ukiacha kwamba tumeendelea kushirikiana kupitia katika Non-Aligned Movement, lakini pia tumeshirikiana kidiplomasia katika eneo la uwekezaji. Kumekuwa na miradi mbalimbali ambayo imewekezwa hapa nchini Tanzania. Pengine wenzangu watanisaidia ni miradi gani, lakini katika mwaka huu pekee, kwa mfano mwaka 2023 tumekuwa na miradi mitano katika sekta za kilimo, uzalishaji wa viwandani, ujenzi na sekta nyingine, lakini miradi mikubwa mitano ambayo imewekezwa nchini kwetu na wawekezaji kutoka Indonesia. Lakini eneo kubwa zaidi ambalo tumekuwa tukishirikiana nao ni eneo la kilimo. Kama mtakavyokumbuka, Indonesia mwaka 1996 ilianzisha kituo cha mafunzo ya kilimo kwa wakulima vijijini ya kilichopo Mkindo mkoani Morogoro. Kituo hicho kimekuwa kikitoa mafunzo mbalimbali kwa wakulima. Aidha, kwa kuzingatia kuwa Indonesia imepiga hatua katika kilimo cha zao la mchikichi kwa kuwa na mbegu bora, lakini kwa kuwa na teknolojia ambayo ni ya kisasa zaidi, ni matarajio yetu kwamba katika mkutano huu tumekuwa tukizungumza nao kuhusu swala hili, lakini tunatarajia katika mkutano huu basi tutaimarisha eneo hili kwamba tushirikiane, wakulima wetu waweze na wenyewe kupata hayo maarifa ya teknolojia ya kisasa, lakini hizo mbegu bora, kwa sababu kama mnavyoelewa soko la mafuta ni kubwa sana duniani. Nchini kwenyewe ni soko kubwa, lakini duniani ni soko kubwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunawajengea uwezo wakulima wetu, tunawafungulia wasoko wakulima wetu na tunawajengea uwezo, ajira na kupata kipato. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tunafikiria pia na lenyewe litajadiliwa kwa kina na kuweza na lenyewe kuwa na manufaa. Lakini pia tumekuwa kama nilivyokwisha sema, tumekuwa tukishirikiana kimataifa kupitia huo umoja wa nchi zilizofungamana na upande wote. Kimataifa inabidi wakati mwingine mwende pamoja. Inabidi wale ambao mnafanana, kwa Kiingereza wanasema like-minded countries, wanakwenda pamoja, kuna kitu tunataka kukisimamia. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana sana katika eneo hili. Kwa hiyo mambo mengi tumeweza kufanikia kwa kwenda pamoja na wenzetu. Kwa hiyo ushirikiano wa kimataifa au kidiplomasia ni eneo ambalo tumekuwa tukifanya nao kwa muda mrefu tangu wakati huo Tukipigania ukombozi, tumepata ukombozi, yako mambo ambayo bado tunataka tuyasimamie kama nchi zinazofanana, na tumeendelea kushirikiana katika eneo hili pia. Tumeendelea pia kushirikiana. Sasa haya ni mambo maeneo makubwa matatu ambayo tumeendelea kushirikiana mpaka sasa. Kwa hiyo ziara hii sasa tunataka tufungue maeneo mengine mapya ambayo kama nilivyokushayataja ni biashara, kuongeza, tunafanya nao biashara, lakini tuna imani kwamba tutakapoweka mifumo mizuri zaidi tutaweza kupanua biashara zaidi. Tunataka tuongeze, tunashirikiana nao katika kilimo, lakini tunataka tupanue wigo wa ushirikiano. Lakini sasa tunataka pia tufungue ushirikiano katika eneo la uvuvi. Elimu tunashirikiana nao, lakini pia tunataka tupanue wigo, nishati, madini, uchumi wa bluu na uhamiaji. Haya ni maeneo ambayo tumeainisha ambayo yanatija kwa taifa letu. Lakini unaposhirikiana na mwenzako unaangalia na kule na yeye ni maeneo gani ambayo anaweza kweli mkashirikiana kwa tija kwa manufaa ya pamoja. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, niwashukuru sana kwamba hii kwa muhtasari, hii ndo ziara ya Mheshimiwa Widodo na maeneo ambayo tunatarajia kuzungumza. Lakini kesho baada ya mkutano viongozi wetu watazungumza na vyombo vya habari. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika mazungumzo hayo, mtaweza kupata kwa kina mambo gani yamekubalika, na pia mkiwepo pale mtashuhudia hizo hati za makubaliano zitakazosainiwa. Kwa hiyo niwaombe tu kwa kutumia vipaza sauti vyenu, kwa kutumia kalamu zenu, muweze kuzitangaza fursa zilizopo za ushirikiano wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na katika diplomasia ya uchumi. Sio kwa ziara hii tu, kiujumla wake muendelee kuzitangaza fursa zilizopo na pia kujenga taswira njema ya nchi yetu katika sura ya dunia. Yapo mengi sana ambayo yanafanywa na serikali kupitia sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sekta ya hii ya ushirikiano wa kimataifa na diplomasia ya uchumi. Ipo miradi mingi sana ya maendeleo inayofanywa na serikali, yapo yanayofanywa na sekta binafsi, yapo yanayofanywa na jamii katika uwanda huu wa diplomasia ya uchumi. Basi nawaomba mkayatangaze. Mkihitaji kupata taarifa, sisi tuko tayari kuwapatia taarifa, kwa sababu tuna imani kabisa waandishi wa habari mnao mchango mkubwa sana wa kutoa taarifa chanya zinazoweza kuchangia katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Na kunapokuwa na maendeleo katika taifa, pia kunakuwa na ustahimilivu na kunakuwa na amani. Kwa hiyo tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaliletea taifa letu maendeleo, tunahakikisha kwamba tunachangia katika utulivu wa taifa letu, na tunachangia katika kuhakikisha kwamba amani tulionayo ambayo ni tunu ya kipekee inaendelea kulindwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.